Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya vibanda 10 vya mamalishe waliokuwepo katika eneo la wanajeshi waliopigana vita kuu ya pili vimevunjwa leo na watu waliodai kwamba ni uamuzi uliotolewa na mahakama wa kuvunjwa kwa vibanda hivyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya mamalishi hao pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha wanajeshi waliopigana vita kuu ya pili Bwana Wambura Manyanya amesema ameshangazwa na hatua hiyo kwa kuwa hata wao wenyewe ambao ndio wamewaruhusu mamalishi hao kujenga vibanda hivyo ndani ya eneo lao hawakuwa na taarifa hizo.
Leo asubuhi majira ya saa 2 walikuja wakaka kama 10 au 15 hivi. Wakasema kwamba wamekuja kutoka mahakamani na tutoe vitu vyetu, wanataka kuvunja banda. Basi hatukuwa na jinsi, ikabidi tutoe vitu. Wakati tukawauliza barua iko wapi? Wakasema barua imetoka kutoka mahakamani, kwa hiyo tokeni haraka sana.
Mimi pale tumemwagiwa supu, tulikuwa tumeweka pesa pale kwenye misumari, wamekuja wamevunja, zimemwagika, wale wauni waliokuja nao wamebeba. Kwa hiyo na tulikuwa tumeweka chapati pia wamebeba, wamemwaga, wametia michanga. Tunawauliza sisi tunakosa gani? Sisi ni wapangaji. Si, kama ni wenye nyumba ndio wenye kosa, inatakiwa muwafuate wenye nyumba. Sisi hatuna kosa lolote, sisi ni wapangaji.
Leo kitu cha ajabu tumeona tu ni watu wanakuja wanavamia hapa na kuanza kubomoa majengo ya kina mama.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya misitu nchini Tanzania wameiomba serikali kuongeza jitihada za kuhakikisha wafanyabiashara wanaotumia mazao ya misitu wanawekewa mkazo katika upandaji wa miti ili kuokoa rasilimali hiyo isiendelee kuharibiwa kwa maslahi ya wachache. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na meneja wa kampeni ya Mama Misitu Bwana Gwamaka Mwakanjala wakati alipokuwa akizungumzia namna ya misitu ya Tanzania inavyonufaisha wachache huku serikali ikiwa inapoteza mapato.
Tunaona kwa sababu kwanza kabisa kauli mbiu ya nchi yetu hapa kazi tu, ni muhimu kuona kwamba kazi pia inafanyika katika misitu, lakini vile vile tunaona kwamba ni wakati mwafaka kwa sababu kumekuwa na kero nyingi ambazo hazijashughulikiwa muda mrefu, na tukiona kwamba takribani hekta 400,000 zinapotea kila mwaka kutokana na uvunaji endelevu na ule ambao si endelevu. Kwa tunaamini kwamba tukiweza kuweka jitihada mapema tunaweza kupunguza athari katika misitu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umeishauri serikali kuliongezea nguvu jeshi la polisi sambamba na kuboresha utaalamu katika kufanya kazi zao kwa maslahi ya nchi na polisi wenyewe. Akitoa tamko la THRDC dhidi ya mauaji ya polisi ya hivi karibuni, wakili wa THRDC Bwana Benedict Alexi amesema mtandao huo unalaani vikali tukio hilo la kuuawa kwa askari hao.
Tunaomba umma kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama, hasa pale wanapohisi kuna tukio linaloashiria uvunjaji wa amani ama usalama wa nchi. Tunaiomba serikali yetu kuipa kipaumbele jeshi la polisi katika kuboresha vitendea kazi vyao, nyumba zao za kuishi na mishahara bora ili kukidhi hali ya maisha ya sasa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.